Nafikiri ujumbe huu ukamfikia. Mara nyingi sisi vijana huwa tukipewa nasaha moja peke yake katika harusi: nenda kazengee supu ya pweza, nenda kazengee supu ya seafood, nenda kazengee kitu kadhaa, kitu kadhaa, kitu kadhaa. Yani yule bwana huwa ameandawa kule andaa kwenye jihadi tu, lakini hayo sio peke yake yanayokusudiwa katika ndoa. Ikiwa kitu tumeambiwa unapooa utakuwa umekamilisha nusu ya dini yako, basi na maana ndoa ni ibada kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na ibada hii yataka mafundisho makuu kuliko ule injinia anapewa mashini kuirekebisha. Basi ndoa, nasema mimi, yahitaji mafundisho makubwa zaidi. Leo tukiangalia asilimia katika ndoa 10 zinazofungwa kwa mwaka ama 100, wanaotimiza mwaka labda ni wawili katika 100. Kwa zile ndoa zimezekwa mbange mbange. Ni kwa nini? Leo mimi nataka kuwaelekezea kidole wazee, kwa sababu nyinyi ndio wenye wajibu wa kuelekeza hawa vijana. Pili, utakalokuambiwa baada ya kuwa umeambiwa uzenge supu ya pweza, utaambiwa usikubali mwanamke akupande kitwani. Kwa hiyo tayari wewe umemtayarisha yule kijana, nenda usitani. Baada ya sita zile za nyudi, kisha kuna na zile sita zingine za amri, lakini kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa umemtayarisha kijana kwa wewe una supu ya pweza, je, akisikilia yale ya pweza hayakuwa, umemwekeza yule kijana afanye nini? Ni mawili mojawapo, ni amwate yule kijana ama akae katika ile ndoa ilhali ya kuone bwana hana furaha katika ile ndoa. Kwa hiyo pia itakuwa ile ndoa imefanya nini? Abaan mansura, imepotea. Kwa hiyo malengo ya ndoa tulioambiwa kwa utapata sakina, itakuwa ile sakina haikupatikana. Ndio pale tukaona ndoa zetu hazikai. Kwa mimi natoa nasaha kwa mashehe, kwa wazee, kwa walimu, kwa watu ambao kwamba Mungu amewapa elimu. Sijui kama ili shauri likiwa litapita mkikaa katika kongamano lenu, ni kijana apekwe training haswa ya nyumba kabla ya kupewa mke, ndio ayue kule endako enda kufanya nini, kwa sababu ikiwa wewe umeweka lengo lako la kuweza peke yake, ndoa yako itakuwa ina mitihani. Lakini ukienda kwa umemwambia kijana leo hapa tumuulize bwana harusi, tuseme ndio yuko hapa, umuulize wewe ndio kuoa kwa ajili ya nini, hana jibu pengine. Lakini ukijiwekea sababu, wanaoa kukamilisha dini yangu, naoa kumstiri yule mwanamke, naoa kujistiri mimi mwenyewe, naoa kupata zijana, naoa kupata mwendani wangu wa kuwaea zijana. Kwa hiyo akijiwekea sababu nyingi, basi mbili ikiwa amekosa, anazo zingine tatu za kumweka katika ile nyumba. Kwa hiyo leo muhimu ni kunasihiana na kuambiana kwa kila amtoaye mwanawe kwenda kuoa, basi tumfundisheni ndoa ni kitu gani. Na mababa, msione aibu kukaa na vijana zenu, kwa sababu wewe ndio kumpeleka katika bahari kubwa. Kwa ni muhimu sana kumnasihi na kumpa mwelekeo yule kijana ayue kile alichokusudiwa kwenda kukifanya. Kwa hiyo mimi sitaki kuchukua marefu. Nimechukuliwa mateka katikati ya swala la Mtume, nimepewa mic, sikujipanga kuzungumza wala sikutarajia kwa ndio hapa kunena zaidi, ilikuwa nikuja kushirikiana na nyinyi. Tunataraji nini katika hii ndoa baada ya mwaka, Mwenyezi Mungu akiwajalia, ni dhuria wema. Je, hawa watoto watalelewa na nani? Watoto watalelewa na wazazi, watoto watalelewa Na walimu na watoto watalelewa na viongozi tunaowatarajia. Kwa hiyo ikiwa viongozi tutakaokuwazengea sisi kuwataua watakuwa si viongozi wa sawasawa, basi itakuwa ni moya katika sababu ya watoto wetu hawa generation ambao wanainukia sasa kwenda kupotea. Kwa hiyo natoa nasaha kwa wazee wangu, ile hadithi imetuambia nini? Idha atakum man tardhauna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, pindi atakapokuwa jieni ambaye kwamba mmemridhia dini yake na khuluka yake. Mtume sala salam akaongeza kifungu. Nani anashaka kwa Uislamu wa kukamilika? Uislamu umekamilika. Ilikuwa hadithi yatosheleza kusema idha atakum man tardhauna dinahu fazawijuhu, lakini imeongeza kifungu wa khulukahu. Khulka ni kitu kizuri sana, ni kitu muhimu sana. Waweza kuwa na dini na kiemba hakina mwisho, sauti nzuri, elimu tele, masomo mazuri, lakini hulka huna, majirani hawana mato ya kukuona. Kwa hiyo Uislamu umetuelekeza, umetupandia katika ndoa, baada ya kuangalia dini tuangalie na hulka. Kwa hizi hadithi saa ingine wahaziambati kwenye ile jambo lilokusudiwa peke yake. Maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bahari, waweza kuyatumia sehemu nyingi, ni wewe mwenyewe utayatumia namna gani, wakati gani na mahala gani. Kwa hiyo naomba wanasihi wazee na vijana, uongozi umebisha hodi, hauko mbali. Waliopita tumewaona, walioko twawaona. Kwa hiyo pia tuweza kuitumia hivi hadithi ya kuangalia kwa sisi sote tumekuja kuzengea uongozi, basi tupeni hii hadithi, man tardhauna dinahu wa khuluquhu. Kwa hiyo kabla wewe kumkubalia mke bwana anayekuja kuposa, nafikiri watu kaenda kuchunguza, sio? Si ndivyo wazee wangu? Au mtu akia yeye utumia kuposa watayari ambao kad faza man sala ala habibi Muhammad akapewa wao, akina mama ukata mitaa, simu upigwa kila mahali, na ikawa watu mwangalia yule bwana harusi kama ni wasawasawa, ndio kukampa mke. Kwa hiyo je, mwi wetu tutautoa vipi? Kwa hiyo pia tuangalie ni hulka, sisi twajuana ni sisi kwa sisi. Mtu hawezi kufitika maumbile yake, kila mtu ajulikana vile alivyo, kadri atakavyokujifanya kinyonga, lakini kinyonga kuna siku akikaa hurudi rangi yake ile aliyoko. Kwa hiyo nawaombea harusi njema, harusi ya baraka. Mwenyezi Mungu inshallah awapatie dhuria wema, na mwakani pengine watu walike kuya kufanya hakika, iwe tayari kupata patapata, tuwe tusherekee, awapatie mapenzi, awape sakina, awape utulivu, awadumishe, awahitimishe, wawe pamoja kama namna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokaa na wake zake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma bil khair. Shukran.